فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ma hukmu shurbi shisha? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia nini hukmu ya kuvuta shisha? Nini hukmu ya uvutaji shisha? Na khutba yangu itatokana na nukta kama tano. Nukta ya kwanza, fama hiya shisha, shisha ni nini? Nukta ya pili, wama lfarqu baina shishati wasijara, kuna tofauti gani baina ya shisha na sigara? Nini tofauti baina ya shisha na sigara? Nukta ya tatu, ma hukmu shurbi shisha, nini hukmu ya kuvuta shisha Kiislam? Ama nukta ya nne, hal lishishati madhara, je, shisha ina madhara? Na nukta ya mwisho, man awwalu man iqtaraa shisha, ni nani? Nukta ya tano, ni nani mtu wa kwanza kuanzisha mambo ya uvutaji wa shisha? Ndugu zangu Waislamu, inna shishata dhahiratun fi hadha zaman, shisha ni janga miongoni mwa majanga ya zama hizi. Shisha ni balaa miongoni mwa mabalaa ya sasa, na shisha ni mtihani katika mitihani ya zama zetu. Na shisha bila ya shaka ni kitu kilichoanzishwa kwa malengo ya kuangamiza vijana na jamii yetu kwa ujumla. Fama hiya shisha? Shisha ni nini? Nini maana ya shisha? Inawezekana kuna ambao hawatuelewi tunachokizungumza kwa sababu hawajawahi kuona shisha wala kusikia shisha wala kujua shisha. Sasa nini maana ya shisha? Shisha maana yake ni chombo, ni kifaa chenye sehemu tofauti tofauti. Katika shisha pana sehemu ya juu panawekwa moto. Katika shisha sehemu za chini huwekwa maji. Shisha ina pipe ambayo mtu huvuta moshi ya tumbaku kupitia katika paipu ile. Hii ndo maana ya shisha. Ni kifaa maalum, ni chombo maalum ambapo ndani yake pana sehemu mbalimbali.
Miongoni mwa sehemu hizo pana sehemu ya kuweka moto, pana sehemu ya kuweka maji, pana sehemu ya kuweka tumbaku iliyochanganywa na flavor mbalimbali, na pia ina paipu ambayo mwanadamu Muislamu, kijana wa Kiislamu hushika paipu ile na hupuliza moshi ya tumbaku kupitia katika paipu ile, huku wakati wanavuta pana sauti panatokea krrr, krrr, wanahisi raha ile sauti, kwa sababu maji husababisha ile sauti, ili hali hawavuti maji, wanavuta moshi ya tumbaku, tumbaku ambayo maulama wa Kiislamu wameiharamisha kwa 100%. Kuiuza ni haramu, kuinunua ni haramu, kuisupply ni haramu, gari yako kubeba tumbaku ni haramu. Naam, hii ndiyo shisha ambayo kaa lake la moto hupelekea moshi, moto ule unachoma tumbaku, ndipo moshi hupatikana. Na mwanadamu ambaye Qur'ani tukufu katika Suratul Isra imemsifia ya kuwa ndio kiumbe bora mwenye akili kuliko viumbe wote, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwana wa Adam, hakika tumemnyanyua daraja mwana wa Adam, hakika tumempa thamani ya kipekee mwana wa Adam. Anatumia makorokoro hayo ili hali hajui haya makorokoro yana madhara kiasi gani na yeye. Na hapo ndipo anapoamua mtu kushika lile paipu na kuvuta moshi wa tumbaku kupitia katika mdomo wake. Kitu gani kinachowavutia vijana wengi kuvuta shisha? Kwanza, uigaji. Pili, kujifanya ni wa mjini zaidi, kujifanya ni wa sasa zaidi. Tatu, flavor zinazowekwa katika shisha zinawadanganya maskini wa Mungu, eti midomo yao inapata kuwa na harufu nzuri. Katika shisha wanaweka katika kuwazuga vijana na katika kuwaharibu vijana na kutokomeza afya vijana na siha zao kwa ujumla, wanaweka flavor ya apple, wanaweka flavor ya pineapple, wanaweka flavor ya banana, wanaweka flavor mpaka ya strawberry, flavor mbalimbali. Na mtu wakati anavuta anahisi ya kuwa anahisi harufu ya asali au harufu ya strawberry au harufu ya ndizi au harufu ya chungwa au harufu ya apple, ili hali hajui kemikali mbalimbali za sumu zinapenya katika mbavu zake na mapafu yake. Nini maana ya shisha? Shisha maana yake nini? Ni lugha ya Kiajemi, ina maana ya chupa au vioo. Kwa taarifa yenu, mnakula vioo, mnakula vyupa. Walioanzisha shisha Kiajemi wameita kwa lugha mbalimbali. Lugha kubwa ni shisha, na shisha maana yake kioo au vioo hivi vya aluminium. Wahindi India wanaita alhuqa, Wafursi wa Iran wanaita alqailun, Wairaki na Waturuki wanaita alnarjila au narkila, na wengine wanaita water pipe. Maelezo haya nimeyatoa wapi? Katazame katika kitabu Cha Faris Afandi Al-Khuri, mfanya research wa Lebanon. Kitabu chake hichi ukurasa 217, wakati anaidadavua shisha, chanzo chake, madhara yake, mpaka majina yake. Navuta shisha maana yake nakula vioo. Mal farqu baina shishati wasijara, nini tofauti baina ya shisha na sigara? Wavuta shisha huku wakijidanganya ya kuwa shisha ni bora na ina nafuu kuliko sigara. Wamesahau ya kuwa hawana fani ile ya kudadavua mambo yale, hawarudi kwa madaktari, kwa wataalamu wa masuala ya afya, kwa wanawazuoni wakubwa, wanajisemea tu ya kwamba shisha ni bora kuliko sigara. Sasa sikiliza madaktari na wataalamu wa afya niliyopata kuwasiliana nao na wengine kuingia mpaka katika website zao, namna wakielezea shisha ya kwamba shisha ni mbaya zaidi kuliko hata sigara. Yote mawili yana madhara kwa mwana wa Adam, lakini madhara ya shisha ni makubwa kuliko madhara ya sigara. Na ushahidi wa hilo, sikiliza wanawazuoni namna walivyolidadavua jambo hilo. Wanasema ya kuwa shisha, moja ya matirio yake yanayomfanya mtu aweze kuvuta moshi kupitia paipu ile, moja ya matirio yake ni tumbaku. Na tumbaku ni kitu kibaya sana, na tumbaku ni kilevi. Na angalieni walaji wa tumbaku, asipofinya mdomo wake akatumbukiza, hana raha na hana furaha, na ni uchafu mkubwa sana. Tumbaku huharibu meno. Meno ikiwa huharibika kwa sababu ya tumbaku, niambie mapafu yako na utumbo lako humo ndani. Lakini pia tumbaku linasindikizwa na makaa ya moto, moto ulio mkubwa ambao unapochoma tumbaku husababisha kemikali za sumu kuenea zaidi na zaidi katika kinywa na mapafu ya mvutaji. Wavutaji wa shisha wanaamini ya kuwa wakati wanavuta pana mchanganyiko wa maji, wakidhani ya kuwa yale maji ni kama filta fulani, huchuja kemikali, sumu na madhara ya shisha. Wamesahau ya kuwa maji yale hayana kazi ya kusafisha kemikali, bali maji yale hurahisisha uvutaji ule wa shisha na hupooza ile shisha na kuitia ubaridi fulani. Hivi ndivyo walivyosema wasomi na wataalamu wa Kiislamu na madaktari mbalimbali. Wavutaji wa shisha wanaamini ya kuwa zile flavor mbalimbali zinazowekwa katika shisha huondoa sumu au kemikali zilizomo ndani ya shisha na tumbaku lake kwa ujumla, lakini wamesahau ya kuwa flavor hazina msaada wowote wa kupambana na kemikali, wala maji yaliyomo katika mtungi wa shisha hauna msaada wowote wa hata kupooza kemikali, bali humfanya tu asikie ladha fulani na kupooza moshi ile au kuifanya shisha ile kuwa na hali fulani ya ubaridi. Madhara ya shisha, ndugu zangu, ni makubwa zaidi kuliko hata madhara ya uvutaji wa sigara. Wanasema wanawazuoni wa sekta ya afya, pafu moja ya shisha, pafu moja ya shisha Ni sawa na mtu amevuta sigara 100. Na ushahidi huo hao wanawazuoni wasomi wa masuala ya kiafya tunao. Sijakurupuka mpaka napanda mimbarini, nimepata kuzungumza na madaktari mbalimbali na hata wengine tumewarekodi wakizungumza kutuelezea madhara ya shisha. Sasa nini hukumu ya uvutaji wa shisha kidini? Uvutaji wa shisha ni haramu kidini na hata kiserikali. Nina clip ya aliyekuwa waziri wa TAMISEMI wakati huo, mwaka mmoja au miwili ya nyuma, Ummy Mwalimu, akizungumza na waandishi wa habari na akiwafahamisha kuwa biashara ya shisha ni biashara haramu, na yoyote atakayepatwa akakutwa anavuta shisha au anauza shisha, huyo amefanya kosa la jinai, atapelekwa mahakamani. Serikali inayojinadi ya kuwa haina dini inatuambia shisha ni kosa la jinai, atakayekamatwa na shisha anapelekwa mahakamani. Unasubiri ushahidi gani tena juu ya uharamu na madhara ya shisha? Twende sasa katika Qur'ani tukufu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho ni uongofu tosha kabisa kwa wamchao Allah jalla fi ulah. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 195, msikilize Mola wako, muumba wako, mlezi wako na mtoa riziki zako na pumzi zako, namna anavyo kusisitiza uepuke kila ambacho kinaangamiza nafsi yako na maisha yako. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi yake. Angalia hata sigara pakti lake, kwa namna walivyokuwa ni wasanii watengenezaji wa sigara, walivyokuwa ni waovu wakubwa watengenezaji wa sigara, wanakutengenezea kisha wanajifanya wanajitoa lawama, kisha wanajifanya wanajitoa lawama, wanaandika onyo, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kama uvutaji wa sigara ni afya kwa watu, wanadamu wenzio, viumbe wa Mungu, kwa nini unawatengenezea? Kwa nini usifunge kiwanda chako? Kwa sababu sigara ina mapato makubwa sana ya kiuchumi hapa duniani, na serikali zetu miongoni mwa makampuni na viwanda vinavyoongoza kuwapatia kodi nyingi ni hivi viwanda vya sigara. Sasa Qur'ani tukufu inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizitupe nafsi zenu, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi yake. Chochote kinachodhuru maisha yako, Qur'an nasema usiiguse. Chochote kinachodhuru afya yako, Qur'an inasema usikurubie. Katika sura ya 9 aya nambari 24, katika sura ya 4, narudia, katika sura ya 4 Suratu Nisa aya nambari 29, msikilize Mola anavyosema. Msikilize Mola anavyosema. Mola anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wanadamu, msiziue nafsi zenu, Kwani hakika ya Mola mwenyewe ni mwenye kuwahurumia. Kwa nini hamjihurumii? Mnatumia vitu mbalimbali vinavyoua na kuangamiza nafsi zenu. Kama hili halikutoshi, nenda katika Sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 1906, msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii iliyo sahihi anatuambia la darara wala dirara, usijiletee madhara mwenyewe na wala usiwaletee watu madhara. Na muulize mvutaji wa fegi, muulize mvutaji wa shisha, kwa nini hauvuti na watoto wako? Si unawapenda sana? Mbona biriani unakula nao? Mbona kwenye kuvuta shisha na fegi unaambia mwanangu hii mbaya, hii mbaya hii. Huyu ni mdogo, hivi vitu kwa wadogo ina madhara. Aliyekwambia ni kwa wadogo tu ni nani? Una ushahidi gani kwa wadogo?
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.